Naam, ni matumaini yangu utakuwa uko poa kabisa mpenzi mtazamaji wa Talent TV. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia hapa kwenye chaneli yako pendwa kabisa hii ambayo tunakuhabarisha habari mbalimbali za michezo na burudani. Na kubwa zaidi tunakuomba kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, huu ndo muda wako wa kufanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook na hapa YouTube. Bwana, imekuwa ni kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali. Langu jina Ali Swale, ukiniita pia Ali Mshana utakuwa hujakosea. Sasa leo kutakuwa kuna mchezo baina ya Simba Sport Club dhidi ya Ihefu na mchezo utapigwa majira ya saa 1 kamili ndiyo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Ihefu ndo wanaalikwa sasa pale Lupaso wenyewe wanasema. Lakini nikukumbushe mchezo wa mwisho Simba aliweza kusluhu bao 1-1 dhidi ya Singida Big Stars, au sio, kule Iliti kule. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tumeona Peter Banda ameumia, lakini pia tumeona Clatous Chota Chama amefungiwa michezo mitatu, ikiwa ni mchezo huu wa leo utakuwa ni mchezo wa pili. Kwa hiyo mchezo unaofuata nadhani utakuwa ni mchezo wa Kagera Sugar, sijui kama itakuwa kama Mtibwa hivi, ila nadhani Kagera. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni wa mwisho kuitumikia adhabu yake. Licha ya hapo pia tumeona leo kutakuwepo na Okrah. Sasa kocha Mgunda amesema Okrah amerejea na nikitazama hapa ni kwamba tunaambiwa kunawezekana kukawa na mabadiliko kwenye kikosi cha Simba leo. Na moja kwa moja akizungumza na wanahabari Mgunda jana anasema kwamba Okrah amerejea na kutokana na kiwango chake ambacho amekuwa kikionyesha, basi huenda ikawa leo kukawa na tofauti, yani kikosi kaanza tofauti kidogo, na wengi wametoa comment zao wakisema kwamba huenda ikawa leo akaanza Okrah, Moses Phiri na Habib Kiyombo. Lakini pia maswali yamekuwa yakiulizwa upande wa katikati pale itakuwaje, kwa sababu mchezo uliopita tumeona akianza Mkude, Kanute na Mzamiru, lakini pia baadaye Mkude aliweza kutoka akaingia Peter Banda. Peter Banda naye ameumia bwana. Sasa ripoti zinasema kwamba atakaa nje kwa takriban wiki 3 au 4 hivi kwa ajili ya kupatiwa matibabu kutokana na kile ambacho amekipata. Na taarifa zinasema winga Peter Banda ameumia enka na anasema baadaye kupelekwa hospitali na imefahamika kuwa atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 3 au 4. Hii inamaanisha katika mechi zote zilizopo mwezi huu hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba mpaka katikati ya Desemba. Hizo ndo taarifa kutoka pale Msimbazi. Lakini sasa wakati akizungumza na wanahabari jana, Mgunda naye alizungumzia hali ya kikosi, mazoezi yako vipi na vitu kama hivyo. Hata Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior alizungumza naye. Tukianza na kocha Mgunda, wakati anazungumza na wanahabari kuelekea mchezo wa leo, anasema tunajua kesho tuna mchezo mgumu sana, maandalizi yapo vizuri na tuko tayari kesho kupambana na Ihefu, kocha huyo. Lakini pia naye captain wa Simba Sports Club Mohamed Hussein anasema kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumefuata maelekezo yote ambayo wametupatia walimu wetu. Tunataka kupata alama 3 ili kupunguza alama na timu ambayo ipo juu yetu. Itakuwa mechi nzuri, lakini kikubwa tumejiandaa kushinda. Haya ni maneno ambayo amezungumza Mohamed Hussein Tshabalala. Labda nikukumbushe tu kwamba katika mchezo uliopita Simba dhidi ya Singida Big Stars, kikosi kidogo ilikuwa na mabadiliko kutokana na kwamba nyota wao kiungo mchezeshaji Clatous Chota Chama baada ya kufungiwa zile mechi, basi kikosi chao kilikuwa kina mabadiliko kadhaa kwa sababu tulitazama golini alisimama Beno Kakolanya, namba 2 akasimama Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Joshua Onyango, 5 Enoch Inonga, 6 Jonas Mkude, 7 Sako, 8 akacheza Kanuti, 9 alicheza Kibu, 10 Moses Phiri, huku Mzamiru akimaliza 11. Lakini viungo walikuwa wakicheza, ina maana ni Mzamiru, Mkude na Kanuti. Kwa maana namba 9 aliweza kucheza Phiri, 10 akacheza Sako na 9 nadhani alicheza 9 ni Phiri, 10 Sako, 11 alimaliza Kibu Dennis, au sio? Kwa hiyo hiyo ndo hali ilivyo kwa pale Msimbazi na taarifa zipo hivyo. Tuangalie ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka ni majira Ya mchezo utachezwa majira ya saa 1 nadhani saa 1 kamili usiku, Simba dhidi ya Ihefu. Sasa itakuwaje? Basi ungana na sisi Talent TV, ndio saa 12, saa 1 kamili ndo mchezo utachezwa kwenye dimba la Mkapa, usiwe ndo hivyo mambo yalivyo. Hii ni Talent TV na asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV, kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Pia unaweza kuachia comment hapo chini upande wa comment, tufahamu kwamba wewe unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Hii itakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana. Langu jina Ali Swaleh, lakini pia ukiniita Ali Mshana utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine na kukumbusha tena, Talent TV, everyone has talent. Bye bye.